Mambo fresh kabisa kama kawaida.
Mchezo mwingine Young Africans ushindi kwenye mchezo wa ligi bao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwanza performance ya ujumla umeionaje kwa Young Africans?
Performance kwanza ilikuwa kubwa kwa sababu timu imecheza, lakini Mtibwa waliingia na plani nzuri ya kuja kuzuia, lakini walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza, but kwa uwezo wa timu yetu tuliweza kufungua safu yao ambao walikuwa kama wamekaa nyuma wanashambulia kwa kushtukiza, na sisi tukawategua mtego wao tukaweza kuscore goli mbili kutokana na wachezaji tulionao wenye uwezo mkubwa zaidi.
Tofauti wa Mohamed Hussein toka aje ajiunge na Young Africans, tumeona leo ameingia kambani. Alikuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini leo ameonyesha utofauti wa kile ambacho tunakifahamu kwa Mohamed Hussein.
Kwanza mimi Hussein namkubali na mara zote nimekuwa nasema kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri na niliwahi kusema kwamba hakuna beki ya kushoto hatari kama Mohamed Hussein. Kwa hiyo hata sasa hivi ndio hichi anachokionyesha. Nadhani hakuna mchezaji anaweza kucheza mbavu ya kushoto kwenye hii ligi kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusema kwamba Zimbwe ni mchezaji mzuri na Zimbwe ndo mchezaji bora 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 upande wa kushoto wa muda wote. Mimi nimeangalia mpira muda mwingi na wajua kina Ngwali, na wajua kina Juma Jabu, na wafahamu akina Amiri Maftana alikuwa anacheza hata upande ule. Kwa hiyo nawafahamu wote wachezaji ambao walikuwa wanacheza pembeni. Huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana Mohamed Hussein. Kwanza amecheza kwenye ligi muda mrefu, alafu ameweza kujitunza mpaka sasa anaweza kucheza mpira huu ambao tunauona kulizisha. Kwa hiyo huyu ni mchezaji chaguo namba 1 kwa hapa kwa wachezaji wa ndani kwenye hii ligi.
Bali tu ya Mohamed Hussein kufunga goli, lakini ndio nyota wa mchezo wa leo. Alikuwa ana deserve kupata hiyo nafasi.
Ya, kwa sababu watu wengi wanaangalia mtu mpaka afunge ndio awe nyota wa mchezo, lakini ukiangalia namna anavyocheza Mohamed Hussein, alivyokuwa anatoka nyuma anaenda mbele anashambulia, ukiangalia pasi zake zilivyokuwa za uhakika, lakini ukiangalia goli aliloscore, kwa alikuwa na deserve. Sisi tulijua kabisa mashabiki kwamba leo nyota wa mchezo ni Mohamed Hussein. Kwa hata watu wanaotoa tuzo tunawapongeza kwamba msimu huu wamekuja wakiwa vizuri zaidi, kwa sababu kitu ambacho tunakuwa tunahisi sisi watu wa mpira tunahisi ndio kile ambacho kinaenda kutokea wanapotoa tuzo. Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri sana, nasema Yanga tumepata mchezaji dume, na kwa kikosi hichi maana yake ni kwamba Yanga tunaweza kufanya chochote Afrika, kwa sababu tuna kila kitu cha kujivunia. Yaani Hussein anaanza nje unaboka. Ukiangalia namba zingine ndio hivyo hivyo, wachezaji zaidi ya wawili. Kwa hiyo Yanga mwaka huu tumejipata. Hakuna Yanga bora kama hii.
Hakuna Yanga bora kama hii.
Hakuna Yanga bora kama ya msimu huu. Kwa kama hii Yanga ni bora, maana yake ni wazi muda wowote tunaweza tukanyanyua makwapa ya Afrika.
Celestine Ecua ameingia kipindi cha pili, lakini haikuwa ilikuwa rahisi kwake kutengeneza bao na amefunga bao bora sana. Kiwango cha Celestine Ecua toka alivyoingia dakika 45 za mwisho umezionaje?
Bwana, kwanza Celestine Ecua huyu ni swala la muda tu ilikuwa kwa Ecua kuweza kuonyesha mavitu aliyoonyesha leo. Kwa sababu watu wa Yanga watulie. Watu wa Yanga watulie kwa sababu hii timu kwanza ndo inapikwa. Timu kwanza ndo inasukwa. Umemwona huyo kocha mpya? Huyo ndo anakuja kuitengeneza hii timu. Anakuja kuitengeneza kwa kila mchezaji atakuwa hatari kwa muda wake. Na siku wachezaji wote wakija kuwaka, wapinzani wetu wataona moshi sana.
Unawapa tahadhari.
Hiyo ni tahadhari. Wataona moshi sana. Yaani ukimwona mchezaji wa Yanga kama unaona moshi, kama unaona moto. Kwa hiyo hawa jamaa watakuja kuwa hatari wachezaji wa Yanga kwa sababu wote ni hatari. Ni muda tu wa kuwa connect sasa wawe pamoja. Kuanzia nyuma kwenda katikati, katikati kwenda hapa, mwalimu ndo anatengeneza timu. Yaani sisi kama pre-season. Timu ikiwaka hii, sidhani kama kuna timu itakuja kuondoka imepigwa goli 3. Ni 6-5, 6-5. Kama mnavyotujua sisi wazee wa 5G. Wana Yanga watulie, timu inasukwa, moto taaka.
Na mmerudi KMC ya sehemu ya magoli.
Na KMC yenyewe tumerudi, na baada ya kusikia KMC sisi tumerudi, taa zimetengenezwa. Yanga tumesema tuwekeni taa, hatuwezi kucheza mchana. Hawa wachezaji ni wa gharama kubwa, ni wa thamani kubwa. Wachezaji wenye thamani kubwa kama wa Yanga hawa wakina Ecua, haifai wacheze mchana na jua kali. Yaani Simba wacheze mchana na Yanga tucheze mchana. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani. Yanga anatakiwa tucheze usiku, Simba wacheze mchana kwa sababu wachezaji wao ni wa kawaida. Lakini wachezaji wa Yanga ni level ya juu, lazima wacheze usiku. Kwa hiyo taa zimewekwa, nadhani mnaziona hapa KMC ni kwa ajili ya Yanga. Bila Yanga uwanja wa KMC usingekuwa na taa.
Lakini hata Meja Jenerali Isamuhyo kule Simba walikohamia napo kuna taa pia.
Nakwambiaje? Bila Yanga uwanja wa KMC usingewekwa taa.
Lakini kwa sababu ya Yanga taa zimewekwa. Kwa hiyo sasa hapa sisi tuko mjini. Timu kubwa inacheza mjini kama hivi yani. Tuko katikati ya mji.
Tutakuwa tunakosea heshima mpira kama tusipomzungumzia Mamadou Doumbia, kile ambacho amekionyesha kwa kipindi chote alichopata dakika za kutumikia Young Africans.
Nilimaliza kwamba kusema kwamba Yanga ina wachezaji hatari. Yanga kila mchezaji ni hatari, na ndio maana baadhi ya makocha wakija hawaelewi anampanga nani. Sasa wewe kocha tumekuleta na wewe unatuuliza sisi nimpange nani? Wewe unafaa kuwa Yanga. Yaani mpaka makocha wanakuja wanauliza nimpange nani na nani akae benchi. Mazoezini wachezaji wote mpaka magolikipa yani makocha anatamani hata Diarra acheze namba 6 au namba 7, kwa sababu akipewa nafasi ya kufanya mazoezi acheze kama mchezaji wa ndani anakiwasha. Wachezaji wote wako moto. Ni nani anakaa nje, ni nani anaanza, ni nani atakaa benchi, ni nani atakaa jukwani, makocha hawajui. Ndio maana tukaleta akili kubwa, uzoefu mkubwa. Huyu kocha alokuja sasa hivi, kocha wetu mpya. Huyu alipofika akasema tulieni, timu itatengenezwa na wachezaji wote watacheza kwa muda wao na kila mchezaji atawaka kwa muda wake. Goli la Ekwa mara ya mwisho niliona 2018, Lionel Messi huyu ndio alikuwa anafunga magoli kama yale. Sio Messi huyu wa sasa hivi, Messi yule.
Tumeshuhudia kwa Ekua.
Ya ndio unamuona Ekwa leo anafanya yale mambo. Kwa hiyo hii timu ni hatari sana. Sisi watu wa Yanga tutulie kabisa. Tusiwe na pressure yoyote. Tusisikilize wala na tusipende kuangalia mipira hata ya makolo, kwa sababu ukiangalia ile mipira unaweza ukazoea vibaya.
Kuangalia mpira wa Simba.
Ya mimi nilienda pale kuangalia mechi dhidi ya wamecheza na nani Usingizini. Na kwa mara ya kwanza nimesinzia dakika 35 uwanjani. Dakika 35 nimesinzia na kuja kustuka mpira umeisha, watu wameondoka. Hakuna nilichokuwa naelewa uwanjani. Kwa hiyo timu kama ile ni mzigo, lakini timu yetu sisi utapenda hata wewe mwenyewe ukiangalia.